Niguse Tena sehemu ya 45. Wapendwa wafuatiliaji wa simulizi hizi, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Baby amka nisaidie, amka baby nisaidie. Nakufa. Nini na wewe unanisumbua? Nisamehe mpenzi wangu, nisaidie. Niliamka na nilipomwangalia Amina nilishtuka sana. Endelea. Alikuwa anagala gala kitandani huku jasho linamtoka kupita kiasi, huku analalamika ya kuwa tumbo linamuuma sana. Haraka niliamka nikaenda kutafuta gari kisha nikamuwahisha hospitali. Tukiwa njiani nilimpigia Tina nikampa habari zile, ambapo aliniambia nisiwe na wasiwasi atajifungua salama, na akaniambia asubuhi atakuja hospitali kujua hali ya mgonjwa. Nilimfikisha hospitali akapokelewa na kupelekwa wodi ya wamama wanaotaka kujifungua. Mimi nikaandika maelezo machache kuhusu Amina, na kwa bahati nzuri kadi ya kliniki nilienda nayo, hivyo sikuulizwa maswali sana kwa sababu kadi ilikuwa inajieleza yenyewe. Dokta alinitia moyo kuwa Amina atajifungua salama, pia akaniambia niende nyumbani na nirudi tena asubuhi kumchukua mke na mtoto. Nilifurahi kutokana na maneno ya yule dokta. Mimi nikarudi nyumbani na nilichokuwa naomba ni kwamba Amina ajifungue salama ili niachane naye, kwa sababu ndiyo ilikuwa lengo langu. Mimi sikuwa na mapenzi na Amina kabisa, ingawa yeye alionekana kubadilika na amekuwa ananiheshimu sana tofauti na zamani. Nilifika nyumbani nikajitupa kitandani ambapo nilipitiwa na usingizi, nikaja kushtuka saa 3 asubuhi, na kilichoniamsha ni mlio wa simu yangu iliyokuwa inaita. Nilipoangalia Bruno ndio alikuwa anapiga. Nilipokea akaniambia, upo poa jomba, kuna mzigo tunapeleka Dar es Salaam leo, hivyo jiandae. Poa, ila saa ngapi? Kwa sababu Amina yupo hospitali, ndiyo nataka nikamwangalie sasa hivi. Saa 11 tunaondoka. Shem yupo hospital. Poa sana. Upo wapi sasa hivi? Nipo hapa kwa Amina. Sipajui cha kufanya, njoo tukutane njia panda. Twende wote uko hospital kama tayari. Tumrudishe nyumbani, itakuwa poa sana. Yani nilikuwa mawazo kibao. Pole chali, ila unapenda sana chini, punguza. Haha, kawaida tu jamaa. Poa, utanikuta njia panda pale kwa Amina, na njia panda sio mbali sana. Hivyo nilijiandaa nikaanza kwenda. Kabla sijafika, Bruno alinipigia kuwa ameshafika. Nikamwelekeza njia ninayotokea, hivyo akaja. Tukakutana na safari ya kwenda hospitali ikaanza. Kutokana na mwendo wa Bruno aliyokuwa anaendesha gari, ndani ya dakika 10 tulikuwa kwenye geti la hospitali ile. Nilishuka nikaingia ndani, Bruno nikamwacha kwenye gari ananisubiri. Nilifika nikamkuta dokta mwingine. Baada ya kumpa maelezo akaniambia Amina bado hajajifungua ila wanatarajia leo mambo yatakuwa mazuri. Niliondoka pale nikiwa nimenyong'onyea sana kwa sababu nilitegemea kuwa ningeondoka naye asubuhi ile nikamwache nyumbani na Tina, mimi jioni niondoke kwenda Dar nikiwa na amani. Bruno aliponiona nimetoka nikiwa na gari ile akaniambia, Shem yupo wapi kaka? Bado hajajifungua aise. Pole sana baba nani, ila hospitali hii ni nzuri. Ukizingatia ni ya kulipia, mama atakuwa salama kabisa, wekuwa mpole. Nilipanda kwenye gari tukaondoka eneo lile. Bruno aliniuliza tunaanzia wapi? Nikamwambia njaa inauma, tutafute sehemu tule, ndiyo mambo mengine yafuate. Tulitafuta sehemu tukala. Tulipomaliza ilikuwa saa 7 kasoro mchana. Bruno akaniambia huu muda uliobakia ni sisi kujiandaa. Daa, poa, ila sasa Amina, acha hizo habari, huu ni muda wa kazi, kwani wewe dokta, Amina akijifungua tutamkuta jioni. Muda huo utakuwa na pesa za kutosha. Kabla sijamjibu Bruno, Tina alinipigia akaniambia muda huo yupo hospitali Amina.
Bado hajajifungua. Nikamwambia hata mimi nimetoka hapo muda si mrefu, tuombe Mungu mambo yaende vizuri. Nilipomaliza kuongea naye Bruno aliniambia twende geto kwangu nikajiandae na wewe na kupeleka kwako unajiandaa mpaka tumalize. Muda wa kwenda ofisini utakuwa umefika. Njiani tukiwa tunaelekea kwa Bruno huku tunapiga story, mara Bruno alikanyaga breki ghafla sana, gari likaserereka kidogo liingie kwenye mtaro, ila akafanikiwa kulimiliki akupaki pembeni. Nilishtuka sana kwa nini amefanya hivyo, na kabla sijamuuliza tulisikia matusi tunatukaniwa mama zetu. Nilipotoa kichwa nje niligundua kuwa ni dereva wa gari lililokuwa nyuma yetu ndio alikuwa anatutukana na Bruno. Haraka alikata kona, tukawa tunarudi tulipotoka. Nilimwangalia Bruno nikamuuliza, tatizo nini jamaa, mbona hueleweki? Hamna kitu chochote umeona? Hapana, sijaona kitu, kuna nini, mbona tunarudi tena? Umeona ile pikipiki pale iliyopo nyuma ya ile Verosa, ile iliyopakiza mwanamke nyuma? Hiyo hiyo. Sasa huyo mwanamke ni yule polisi aliyetutesa kule kituoni, ni yeye kabisa. Nimemuona sasa, tunamfuatilia mpaka tujue anapoishi. Si uliniahidi utanisaidia tumuue? Hapana, nilikuambia tumkomeshe, sio kumuua. Yani tuue aise. Sasa utamkomeshaje afe kabisa? Malaya sana huyu polisi wa kike, yani nimemuona hasira zimenipanda, natamani nimkaribie, naweza nikamgonga, sema namuonea huruma huyo dereva anayemwendesha. Bruno aliongea kwa hasira muda huo akavuta mafuta na kuanza kuzipita magari yaliyokuwepo mbele yetu. Mimi nikawa naogopa sana, sikujua Bruno amedhamiria kumfanya nini yule polisi. Itaendelea.